Alafu sasa unajua kuna kitu kinakoroa Wakenya hapa. Na mimi siongelei mambo ya Wakenya maana sijui hata sijui na sielewi. But I'm talking the truth na mambo yangu na point yangu ni moja. Jaluo, don't panic. Wacha kuwa wandasimu. Mna panic kwa nini? Sisi ni Wanyanza. Sisi ni Wanyanza. Nisikize kama makini. Sisi ni Wanyanza, all of us. Tuache vitu vilipita na wakati. Vitu vilipita na wakati tuache. Sahi mimi for example, wewe nyamaza mheshimiwa. For example, mimi naweza sema mimi ni fani wa Arsenal. Fani ya Arsenal akipiga mpira vibaya na Man City, mimi nasema hai kwetu leo hatukufaulu. Lakini Man City alipiga boli vizuri. Hiyo hapo niko na ufani na mtu hapo. Wacha ufani. I came along. Mheshimiwa Rais William Ruto, my friend, sisi tumekuja naye hivi kuanzia 1 tuelekea sedi. Hii sedi sasa tuko wayo wajua. Tuelekea X Y Z. Hiyo yani ni finish kumalo. Nothing could happen in our country, right? Sasa hii vijana wakasema tunataka hata huyu Matiangi mwamuwekea makosa bure, mara aliiba pesa, si vitu kama mwapiga kelele. Sisi tutamtaka, si serikali namtaka wala project wala nini. Sisi wananchi bado tuliona kazi yake. About from mimi namaliza, unajua mimi kazi yangu na simple transaction. So tuliona kazi ya Matiangi akifanya kazi. So tunaomba hivi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ule ni mzee, ule ni mzee tunamheshimu. Yeye ni mzee wa mtaa obvious na ana heshima zake. Ngoja. Tunamheshimu. Akae na ongoje heshima zake. Mheshimiwa Matiangi, Dr. Fred Matiangi akiingia uongozini, Raila Amolo Odinga atapangwa vilivyo na ghorofa tabata kama hii, na akuwe na heshima zake na akae na Ida Odinga wakule vizuri. Wajaluo wacheni siasa mbaya, tufanye kazi pamoja. Sisi ni Wanyanza, gari unapanda unaanguka Kisii ukienda kwenu, natoka Nyanza Ngege tunakula pamoja bali Lake Victoria. Hivyo tuache siasa mbaya. Well code once ebuna wanasemanga hivyo, sisi pamoja. Soko ni moja ndio siri, Migori kuja kuja. So finish the game. Mimi nataka kumaliza hivi. Maoni sasa, maoni yangu ni mimi sahi nauliza Wakenya sasa kwa kifupi. Mimi nauliza hivi. Sahi namuomba Mheshimiwa Steve Kalonzo pia asimame na hawa viongozi hapa, maana that is we to understand in this country. Yaani tuko changwani by the way. Hiyo tunaongea ukweli. So kesho ama leo ama kesho kutwa hiyo mwaka ukiisha, my friend, let me tell you, chukua kura yako vile mheshimiwa ametuambia pale. Kuna mheshimiwa ameongea pale kwa gazeti amesema kura yako ndio inaweza toa kiongozi kwa uongozi. Hivyo mimi sitaki mambo mengi, nimesema my name is mheshimiwa ama inspector mkuu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta nusu Mpwani. Haya, mwenye anaweza kuja hapa, lakini mimi mheshimiwa nasema tena, huyu mama juzi alitukana yani kuna mheshimiwa mtarajiwa ambapo tunamsubiri sana huyo Matiangi sasa. Huyu mama juzi aliongea mbaya, namkosoa yeye, hata siongee mambo ya Orengo.